Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for your great support always. I'm so grateful for your continued support to this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. You will not believe that the DPP, ODPP, the office of course, Ingonga, is now the block when it comes to those who should be charged with corruption. It is just last week when William Ruto now formed his own EACC, where he was the chairperson and the Attorney General was the secretary to that multi-agency team. Now, at the moment, we are being told that even Gladys Boss Shollei, her file was forwarded to the office of the DPP and nothing has happened. Several cases imekwama pale. As you're being told that the DPP is being used to block these charges against these corrupt individuals. I want you to listen to this, but before, hakikisha ume like the video. And like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So this is just a reminder as you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like.
Ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma inapigwa darubini kutokana na kucheleweshwa kwa kesi zinazoambatana na ufisadi nchini. Ofisi hiyo ya Renson Ingonga inadaiwa kujikokota kueleza kama baadhi waliopatikana na madai ya ufisadi wanafaa kufikishwa mahakamani na vile vile kuondolewa kwa kesi zinazohusishwa na samaki wakubwa katika vita dhidi ya ufisadi. Ikiwa serikali imesisitiza kuhusu vita dhidi ya ufisadi, je, ofisi ya ODPP ndiyo kizingiti kikuu katika vita hivyo? Daniel Kariuki ana tathmini kamili.
Tume ya kupambana na ufisadi EACC ina faili zaidi ya 80 ambazo wamefikisha kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wakitaka watu kadhaa kufunguliwa mashtaka ya ufisadi.
Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action.
Baadhi ya kesi ambazo zimefika kwa ODPP kutoka kwa EACC mwaka 2024 na mwaka 2025 ikiwa ni pamoja na kesi inayomhusisha aliyekuwa gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud na baadhi ya familia wakituhumiwa kufuja pesa za umma kwa kutumia kampuni 12 zinazohusishwa na familia yake. Faili nyingine ikiwa ni ya naibu spika wa bunge Gladys Boss ambaye anahusishwa na zabuni ya mamilioni alipokuwa msajili kwenye idara ya mahakama, faili ikifikishwa kwa ODPP Disemba mwaka jana. EACC pia wamefikisha faili ya aliyekuwa gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos anayetuhumiwa kuzawadi zabuni kwa kampuni inayohusishwa naye bila kufuata sheria. Mwingine akiwa ni mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya anayetuhumiwa na madai ya mgongano wa maslahi. Baadhi ya kesi zinazofuatiliwa, DPP akikosa kutoa mwelekeo kwa faili za kesi zilizofikishwa kwa ofisi ya Ingonga. Na sasa ODPP amedaiwa kuwa kiungo dhaifu kwenye vita dhidi ya ufisadi. Mwaka huu DPP ametoa mwelekeo kufunguliwa kwa mashtaka dhidi ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kwamba amenufaika na kima cha shilingi milioni 3.2. Hata hivyo, kesi hiyo imekwama baada ya kuharakishwa kabla ya uchunguzi wa EACC kukamilika.
That after the passage of the Ethics and Anti-Corruption Law several years ago, today we are stepping up the fight against corruption by passing the Conflict of Interest Law.
These investigations relate to allegations of embezzlement of public funds, conflict of interest, money laundering, and possession of unexplained assets.
Macho yote yanasalia kwa ODPP iwapo atakaza mkono kuhakikisha kesi za ufisadi zimeanza.
After listening to the story of Ingonga, the director of DPP, yani kuna makesi za corruption. William Ruto yeye mwenyewe ndiye anaamua gani the DPP should release for that person to be charged or that file to be hold or to be held, not hold, should be held and no one should be charged. As I was just listening to this story of How several files imekwama pale DPP. Then last week tuliambiwa William Ruto aliform his own EACC na yeye ndio chairperson. Where are we going as a country? Where are we going as a country? That is my worries. Because you cannot convince me that William Ruto is ready to fight corruption, yet he is controlling the EACC. Nowadays, even the chairperson of EACC, Bishop Oginde, is not speaking. He has crippled the DPP. Nothing is happening. He has crippled the parliament. He even squeezed the judiciary into a tight corner. How will you expect the so-called corruption to be fought? It is hard. I can tell you it is hard. And it is bad news, sad news for us, that even William Ruto is showing an indication that he's going to fight corruption. It is not true. The guy has realized he must weaponize the EACC against those individuals who are against him. And that is why Natembeya was charged. Before even Gladys Boss Shollei, her case, I think was for 20 years ago or 15 years ago, has not been, of course, submitted for Boss Shollei to be charged. Remember, involved herself in some corruption in EACC while working there. So I don't think if William Ruto is genuinely coming out to show us that he's going to fight corruption. It is not true. He just wants to crucify some individuals to show he's busy working. He's actually enabling the institutions to fight corruption, which for him, he has come out to form his own EACC, his own DPP, ODPP, and you can't do anything because he is the one who chairs the multi-agency team, is the one who decides whoever is going to be accused or charged. Then what do you expect in our country? Nothing less but shoddy work. That is it, shoddy work. Because it is so funny and ironical for a president to come and tell us that he's going to fight corruption. Yet, yeye wameenda wakablock huko. ODPP ifanyi kazi yake. Then who will accuse even William Ruto? Who will charge even William Ruto even if he is corrupt? No one will charge him. I can tell you that for a fact. I can tell you that without any fear. So those who are expecting William Ruto to fight corruption is not going to work. It's not going to work. Mark it. Yeye kazi yake ni kuonyesha kwamba anafanya kazi lakini hafanyi. Haitafanya kazi. Kama alishakimbia akaform his own EACC, hawezi pigana dhidi ya ufisadi. Ile mliona State House akigombana ni side shows. What do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.